Amon Simba, mambo vipi?
Safi safi, habari ya kwako?
Mimi niko vizuri, upo vizuri?
Namshukuru Mungu niko vizuri sana.
Mbona leo hujavaa jezi huku bado masaa machache tuingie kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii?
Jezi nimeiandaa kwa ajili ya kuitinga kesho nikiwa naelekea uwanjani. Ndiyo.
Ushaiandaa? Kwani unayo moja?
Naiandaa. Ninazo jezi nyingi, ninazo jezi za msimu uliopita, jezi za msimu huu, zote zipo, lakini nimeandaa maalum kwa ajili ya kesho na kesho kutwa kuwapopoa watani wetu.
Wenyewe wanadai kwamba mmeshapoteza hali ya kujiamini, ni kama mjiamini kuelekea kwenye mchezo huo.
Hapana, kwanza tunajiamini kuanzia kwenye uongozi. Ukiangalia Rais wa heshima Mohamed Dewji kabadilisha uongozi, wale waliokuwepo ambao walikuwa hawatakiwi wametolewa upande wa kwake. Lakini pia tunampongeza zaidi kwa kumrudisha Babla na kumweka Magori kuwa mwenyekiti mpya wa bodi ya wakurugenzi. Hilo kwa kuweka hilo pia naona amemjengea Fadlu defense nzuri, kwa sababu tulikuwa tunaamini asingefanya hivyo kungekuwa na vidole, kwa sababu kwenye usajili huu Fadlu na mwenyewe ndo waliohusika kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo kuna zile 10% watu wamezikosa. Hilo lingemsababishia matatizo sana Fadlu. Kwa hiyo yeye kwa kubadilisha hiyo bodi imekuwa ni jambo jema sana, ingawaje kumebaki huku upande wa wanachama. Ila tuna imani wale waliobadilisha amefanya vizuri sana na tunashukuru sana kwa kumrejesha Babla. Kwa safari hii kwanza wamesajili wachezaji wazuri, wachezaji wenye kiwango kizuri tofauti na wachezaji wa msimu uliopita. Wachezaji wengi wa msimu huu waliosajiliwa wana experience kubwa na wengi kuna waliocheza timu kubwa na kuna waliocheza mashindano ya kimataifa pia.
Umemtaja Fadlu Davids kama kocha na mshika vision ama mshika taswira ya Simba katika msimu 25 26. Lakini Fadlu Davids huyo huyo alisikika akisema kwamba ana X factor kwenye kikosi chake, ana mchezaji ambaye anaweza akaibeba timu. Lakini baadaye pia akasikika kwamba X factor wake ni Bajaber kutoka kwenye kikosi kile. Hizi kauli za Fadlu Davids na kutuambia kwamba yeye ameshiriki kwenye usajili kwa asilimia kubwa zinaleta utata au kwako unazionaje?
Mimi kwangu sioni kama zinaleta utata, zile ni mind game tu za kuwapoteza mashabiki, badala ya muda mwingi kwenda kuiongelea timu, wewe unaongelea kile alichokisema yeye badala ya kuongelea timu. Kwa hiyo zile ni mind game kwa ajili ya watani. Sidhani kama kuna ukweli wowote. Simba tumesajili wachezaji wazuri, ingaweje kuna mchezaji mmoja ambaye kwake yeye pamoja na mashabiki wote tulikuwa tunamtaka huyo mchezaji, lakini kwa bahati mbaya huyu Jailuti mkataba wake hatoanza kusajili mchezaji anayependwa kwa safari hii, nadhani labda kuanzia mwezi wa 12. Yeah. Kwa hiyo nadhani labda kwa kumkosa huyo ndio ikawa sababu.
Kukosekana kwa huyo mchezaji, unaenda kucheza na timu ya Young Africans ambayo kwenye first 11 yake imewaachia wachezaji wawili tu, Stephane Aziz Ki pamoja na huyu ambaye ameondoka ya hivi karibuni katika dirisha hili. Kwako wewe unaona mnaenda kukabiliana na Young Africans ambayo imewafunga mara tano mfululizo na mkaweza kuvunja mfupa wa Young Africans katika kipindi chote ambacho amewafunga?
Kwa sababu kwa kwanza naweza kukwambia Yanga watu wawili wameondoka, lakini hao watu wawili ndio watu ambao walikuwa wa muhimu zaidi kwenye kikosi, hasa huyu kiungo namba 6 Aucho.
Khalid Aucho.
Huyu ndo alikuwa muhimili mkubwa wa Yanga. Hata ukiangalia msimu uliopita alipokuwa akikosekana Aucho, timu ilikuwa inapwaya kwa asilimia kubwa. Lakini naweza nikakwambia hata sisi nadhani kwa kesho tunaweza tukaenda na mfumo wa 3-5-2, kana kwamba huku nyuma mabeki watatu, viungo watano, washambuliaji wawili. Nyuma tukianza na golikipa Kamara, hapa nyuma akacheza Rushain Daluk, Chamu, alafu Kagoma anakuwa katikati. Juu yake hapa anacheza Kante, huku anacheza Kapombe, kushoto Nabi Kamara. Hapa juu anacheza Aua. Huku kulia na kushoto anacheza Mpanzu, anacheza na Kibu. Alafu juu anamalizia Mwalimu pale. Kwa hiyo nadhani kesho itakuwa ni mechi nzuri sana. Kwa Yanga, kwa waliopo wachezaji wa kuogopwa na nadhani ni wachezaji watatu tu ambao ni mastermind, ambao asilimia kubwa mchezaji mkubwa zaidi wa kuogopwa ni Max Nzengeli, kwa sababu yule ndo kwa sasa ndo anayeiendesha timu, akifuatiwa na Pacome pamoja na huyu Kouma kama mwalimu akiamua kuanzisha. Lakini hakuna kitu kingine chochote ile cha kuwaogopa watani. Kikosi chetu ni kizuri zaidi zidi ya Yanga kwa safari hii, na tuna uhakika wa kushinda kutokana na kikosi chetu na mfumo wa mwalimu wa uchezaji.
Young Africans.
Ukiangalia nyuma wamesajiliwa mabeki wazuri. Ukimwangalia Ushaini ni beki ambaye tayari ana experience kubwa, kashacheza Mamelodi, kacheza timu ya taifa ya South Africa. Msimu uliopita alikuwa Israeli, kacheza pia Israeli. Hata alivyokuja Tanzania nadhani umeweza kuangalia kwenye hizi mechi chache alizocheza namna anavyo defense vizuri zaidi. Nadhani ndo mchezaji ambaye kwa sasa anaongelewa zaidi kuliko mchezaji mwingine yoyote kutokana na kiwango alichokionyesha.
Kwa safu ya ulinzi ya wekundu wa Msimbazi, unaona ikienda kuzuia safu ya ushambuliaji ya Young Africans ambayo inatamani sana kushambulia kuliko kucheza mpira ukiwa nyuma?
Kwa huu mfumo nilokuambia ambao Fadlu anapenda sana kuutumia wa 352, itakuwa ni vigumu zaidi kwa Yanga kushambulia. Mpira asilimia kubwa utakuwa ukichezwa katikati, kwa sababu hawa mabeki tulionao kwanza ni experience. Ukiangalia Chamu pamoja na Lushain ni mabeki wazuri na mabeki ambao ni imara, japokuwa ingawaje mwalimu anaweza akamwanzisha mmoja kati ya Lushaini upande huku wa huyu beki wetu mwingine huyu Ivory Coast huyu Nabi. Yeah. Nadhani yule ni beki mzuri zaidi, lakini kwa mfumo wake atakuwa anakicheza kama namba 6 kwa sababu Kagoma atakuwa akirudi nyuma kucheza kama beki muda mwingi. Kwa hiyo Yanga hawataweza kushambulia kwa muda mrefu. Asilimia kubwa mpira utakuwa ukichezwa katikati na utakuwa ni mpira wa kasi na wenye pasi nyingi. Yanga hawataweza kushambulia kabisa.
Unaongelea katikati, huenda mpira wa kesho ukaamuliwa katika eneo la kiungo.
Ndio maana nimekuambia katikati, maana katikati tunapoongea katikati tunaongelea kiungo. Kwa ukiangalia kiungo cha Simba na kiungo cha Yanga, Simba wamesajili kiungo kizuri katikati zaidi ya Yanga. Ukiangalia pia beki wetu wa kushoto ambaye ndo Nabi Kamara atakuwa akija akiongeza kiungo pale katikati. Kwa hiyo Simba itakuwa inacheza na viungo watano katikati ambao watakuwa Nabi Kamara, atakuwepo Kagoma, atakuwepo Kante, atakuwepo Ahoua. Na Mpanzu atakuwa anaongezeka kama kiungo ambaye anapanda na kushuka, lakini asilimia kubwa atakuwa anacheza kama kiungo. Kwa hiyo wataweza kuidominate match kwa asilimia kubwa kutokana na experience yao, ubora pia walionao. And
Sawa, kuna kauli ambazo zimeshaanza kutembea kwenye mitandao ya kijamii wakizungumzia hasa hizi ahadi ambazo zinatolewa hasa kwa wekundu wa Msimbazi. Kuna ahadi ambayo imetolewa na Jayrutty kwenye upande wa kikosi kama watashinda mchezo huo, zaidi ya milioni 100 itatolewa kwa kikosi kama watashinda mchezo huo, lakini vile vile akadai ya kwamba Pinpin Musa Kamara kama atapata clean sheet atampa milioni 10. Hizi ahadi kuna kitu zinaongeza ama kuna kitu zinapunguza?
ahadi kwa asilimia kubwa zinaongeza morali kwa wachezaji. Hata ukiangalia msimu uliopita Yanga walikuwa na morali kubwa kwa sababu JSM aliwawekea ahadi ya milioni 300 ikiwa wataifunga Simba. Huwezi ukaangalia JSM hakuweka ile ahadi kwa timu yoyote huko nje, lakini akaja akaiwekea mechi ya Simba kwa sababu anajua ile hela itawamotivate wachezaji, wachezaji watacheza wakipambana kutaka kushinda. Kwa hiyo Jayrutty kitu alichokifanya anaonesha ile thamani yake ya uwekezaji ndani ya klabu ya Simba, na amefanya kitu ambacho ni kikubwa sana ambacho kitamotivate sana wachezaji wetu na kupambania nembo ya klabu ya Simba ambayo itawafanya wapambane kwa dakika 90 na kuweza kushinda mechi yetu ya kesho. Yeah.
Kuna wengine wanakuwa wanadhani ya kwamba hizi ahadi kwa kipindi kama hiki zinakuwa zinafanya wachezaji washindwe kucheza kitimu, kila mmoja acheze kwa maslahi yake binafsi. Wako sahihi?
Sidhani kama wapo sahihi. Hapana, hawapo sahihi kwa sababu ile hela ikitoka hapewi mtu, inapewa ni klabu. Yaani nadhani pale hela ambayo anapewa ni mtu ni hela ya golikipa tu ambaye akiweza kuzuia nani clean sheet ambaye ameahidiwa milioni 10, lakini milioni 100 ni hela ya timu nzima, first 11 pamoja na waliopo bench. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa wachezaji watacheza kwa kushirikiana ili waweze kushinda mechi na waweze kuambulia hicho kiasi walichoahidiwa. Ingekuwa labda huyu mdhamini wetu ameahidi kwamba atakayefunga goli nitampa shilingi kadhaa, hiyo sasa ndo ingekuwa inaleta mtafaruku, kila mtu akitaka aonekane yeye ili aweze kupata kiasi hicho cha pesa, lakini ile pesa imepelekwa timu ikishinda na sio mtu akifunga goli. Kwa hiyo ile inawaletea morali wachezaji waweze kushinda, waweze kupata hicho kiwango cha bonus walichowekewa.
Shukrani sana. Nilikuwa naomba kesho mpira utakapotamatika tuzungumze vizuri zile dakika 90 za pale uwanjani.
Asante sana, asante.
Shukrani sana.
Asante sana.